Uhali gani na karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuangazie tulionayo siku huu. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Ahmad ameongoza mkutano maalum wa mabadiliko ya katiba ya baraza la vyama vya soka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA. Mkutano huo unaofanyika jijini Dar es Salaam umehudhuriwa na viongozi wa juu wa wanachama wote 12 wa CECAFA wakiwemo marais. Umeandaliwa kwa maelekezo ya CAF ili kutengeneza katiba mpya ambayo italifanya shirikisho hilo la Afrika kusimamia kwa ukaribu zaidi CECAFA pamoja na mashirikisho mengine yote ya kikanda barani Afrika kama vile COSAFA kutoka kusini mwa Afrika na WAFU ya Afrika Magharibi. Ahmad akatumia nafasi hiyo kuwakumbusha marais hao nafasi ya CECAFA ndani ya CAF.
If no, if maker here, since the presidents are the decision maker. President.
President.
Yeah.
Maraisi, ni kwa sababu mnadhani ukanda ni chama kamili.
It's not an association.
Sio chama kamili.
CAF is an association.
CAF ni chama kamili. FIFA ni chama kamili. Lakini kanda ni sehemu tu ya mipango ya maendeleo ya CAF.
It's not an association. It's not you create a zone.
Sio kwamba nyinyi ndio mlitengeneza hizi kanda. CAF ndio hutengeneza hizi kanda kwa kutenganisha maeneo yake katika kanda sita.
CAF creates, separates his land by 6 zones.
CAF yenyewe imeligawa bara la Afrika katika kanda kuu sita ambazo ni Afrika Kaskazini yani UNAF, Afrika Magharibi ambayo ni WAFU na imegawanywa mara mbili kwa maana ya WAFU A na WAFU B, lakini pia ipo Afrika ya Kati yenyewe ni UNIFAC, Afrika Mashariki na Kati CECAFA na Afrika Kusini huku ukanda huo wa COSAFA. Katika kanda zote hizo CECAFA ndiyo kanda kongwe zaidi ambayo chimbuko lake ni mwaka 1926. Tuangazie michuano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 17 ambako Ethiopia na Uganda kesho uwanja wa Taifa Dar es Salaam majira saa 10 jioni zinacheza fainali ya michuano ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwa ukanda wa CECAFA. Mataifa hayo mawili yanasaka tiketi ya kuungana na Tanzania ambao ndio wenyeji wa fainali hizo za mwakani, jambo ambalo linaufanya mchezo huo na mvuto kwa mashabiki wengi wa kandanda Afrika Mashariki na Kati. Ethiopia wametinga fainali wakifunga Rwanda kwa mikwaju 4-2 ya penati kufuatia sare ya mabao 2-2 ndani ya dakika 90, wakati Uganda waliochapa wenyeji Tanzania mabao 3-1 kwenye mechi za nusu fainali. Mchezo wa fainali utatanguliwa na mechi ya kutafuta mshindi wa tatu kati ya Rwanda na Tanzania itakayoanza majira saa 8 mchana, na Azam Sports 2 kama kawaida itakuletea mbashara mechi zote hizo mbili. Lakini makocha ya Ethiopia na Uganda wamezungumzia kipute cha fainali kubwa ambacho kila mmoja anaamini kwamba timu yake itaibuka na ushindi.
I have watched a lot of game of Tanzania.
Nimetazama mechi nyingi za Tanzania, nilijiamini kwamba wanaweza kushinda dhidi ya Uganda, lakini walipoteza.
Uganda,
Huu ni mpira na ni sehemu ya mchezo, lazima tukubali hilo. Muhimu kwetu ni kushinda mchezo sisi wenyewe na si kutarajia mtu mwingine ashinde kwa ajili yetu.
game.
Ni hilo tu.
Not expect others to win for us. That's all.
Vile tulianza mchezo ka group yetu tuliketi pamoja na Ethiopia. Yaani kama mwanzo tulikutana nao lakini tulipoteza hiyo mpira. Ejaketi yani ilikuwa tuko yani sio timu nzuri sana, lakini unajua namna kama unaanza cheza mpira ya tournament kuanza inakaa ngumu, lakini sasa ukifika katikati na kwenda mwishoni inageuka. Ndio sasa mpaka saizi tumecheza kutoka mwanzo, tulianza mbaya, lakini inaenda mwishoni tunaenda maliza vizuri. Kwa nini tunaenda maliza vizuri? Tunaenda maliza vizuri kwa maana hao wenyewe wa Ethiopia walitufundisha mzuri sana kwa mpira ya kwanza, na tuliona sema ambao wazuri ndani na sema ambao sio wazuri ndani. Kwa hizi siku zote ambao zimebaki, hata na mimi mwenyewe ilikuwa nilijua ati lazima tena tutakutana nao, na uzuri tumekutana nao na tunaenda lipa, kwa maana kwa mwanzo walitupiga kwa mwanzo, lakini sasa kwa mwishoni ambao sasa inatakiwana sana, ndio sasa hao nayo inabidi wapoteze, wacha wajue nayo, kwa maana sisi makati tulipoteza nayo tulisikia vibaya sana, ilituuma, lakini hiyo sasa imeisha, kwa maana mpira inakaa kama ameshacheza inakaa kama imeisha. Ya mbele ndio unaiona sasa, ya mbele ni ya kesho, ndio sasa sisi nayo saizi tumetegemea, yani turudi na kikombe nyumbani lazima.
Ni Onen Peter huyo kocha wa timu ya vijana ya Uganda. Lakini maandalizi ya msingi kuelekea fainali ya kesho kati ya Ethiopia na Uganda yamekamilika, na leo mwanamichezo wetu Crispin Malangu Hauli amefika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuona maandalizi yanavyokwenda.
Ni siku moja kabla ya kuelekea katika michezo miwili, wa kwanza ukifanyika mchana kwa ajili ya kutafuta mshindi wa tatu, lakini mchezo wa pili ni ule unaosubiriwa kwa hamu kubwa ambao umebeba tiketi ya mshiriki wa michuano ya AFCON kwa vijana hapo mwakani. Ni mchezo wa fainali utakaopigwa jioni. Na kinachoendelea hivi sasa katika uwanja huu wa Taifa ni maandalizi, inafanyika lieso, mazoezi kabla ya fainali yenyewe, mambo mbalimbali yakifanyika ikiwemo kuandaliwa kwa uwanja wenyewe. Tusogee karibu na tuone nini kinaendelea, lakini pia tupate taarifa kutoka kwa meneja wa shindano lenyewe Msafiri Mgoi, ambaye pia ni mwakilishi wa TFF.
Imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Tanzania kwa maana ya TFF na washiriki wengine ambao wanajiandaa na uandaaji wa mashindano ya mwakani, kufanya kazi pamoja na CAF katika mashindano haya, kufanya kazi pamoja na CECAFA katika mashindano haya, na imesaidia kiasi kikubwa sana kuongezeana uzoefu, kuongezeana ufahamu, kubadilishana mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa mashindano haya yamesaidia sana TFF na waandaaji kwa maana ya Tanzania, kwetu sote, stakeholder, wadau wote, viwanja, wadau mbalimbali, security, usalama, masuala mengi ya usafiri, hotels na kadhalika. Imetusaidia sana kuona kwa namna gani tunaweza kufanya shindano bora zaidi mwakani. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na maandalizi ya mwisho kwa maana ya kujiandaa na fainali hiyo kesho. Kama ambavyo unavyoona uwanja unaendelea kuandaliwa, lakini pia mfumo wa utoaji zawadi unaendelea kufanyiwa mazoezi hapa, na majukwaa yanajaribu kuonekana wapi yatafungwa na kadhalika, na utaratibu na timing zitakuwaje baada tu ya kwa tukio zima la kesho kadri litakavyokuwa. Kwa hiyo maandalizi ya mwisho mwisho ndo haya ambayo yanaendelea kufanyika. Vikao pia vinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na vikao vingine vimefanyika vya timu leo asubuhi kuhakikisha kwamba timu kesho zinapokuja kucheza zinafahamu nini kinachokuja kutokea kesho, utoaji wa zawadi na kadhalika, na pia kutambua pia kwamba Rais wa CAF yupo hapa Dar es Salaam sasa hivi, Mheshimiwa Ahmadi Ahmadi, na yupo maalum kabisa kwa ajili ya fainali hiyo ya kesho na ukamilishaji na ufungaji wa shindano hili.
Naam, yote kwa yote mmemsikia meneja wa shindano hili Msafiri Mgoi akisema yake kuhusiana na kesho nini kitajiri. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu shughuli ndio inaendelea. Na mimi kutoka uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam sina la ziada, na kutaka tu mtazamaji uendelee kusubiri nini kitajiri kupitia Azam TV. Crispin Malangu Hauli kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara. Coastal Union Wagosi wa Kaya wanaongoza ligi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1988 walipokuwa mabingwa baada ya leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Biashara United ya Mara kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Bao pekee la ushindi ambalo limefungwa na Haji Ugando limeifanya Coastal Union ifikishe alama 4 katika michezo miwili, huku ikisubiri matokeo mengine ya mechi za kesho na Jumatatu za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Biashara United iliyopanda ligi kuu msimu huu imepoteza mchezo huo na kuendelea kusalia nafasi ya 9 ikiwa na alama 3 ambazo ilipata kwenye mchezo wa kwanza ikichapa bao 1-0 Singida United kwenye uwanja wa Namfua. Lakini mchezo mwingine wa TPL, Singida United imesahihisha makosa yake na kuibuka kidedea kwa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC likiwekwa kimiani na mlinzi wa kati Rajab Zahir. Ushindi huo unafanya Singida ipande mpaka nafasi ya 10 kwenye msimamo ikiwa na alama 3 kwenye mechi 2 ilizocheza. TPL itaendelea kesho kwa mechi 4: Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, JKT Tanzania na Lipuli FC, Ruvu Shooting uso kwa uso na KMC, wakati Stand United itacheza na Mbao FC. Tukiendelea kuitazama TPL, Azam FC imesema imejipanga kusaka alama 3 dhidi ya Ndanda katika mchezo utakaopigwa Jumatatu saa 2 usiku uwanja wa Azam Complex Chamazi. Afisa habari wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga ameeleza kuwa wanajua fika Ndanda ni timu nzuri, lakini watahakikisha wanafanya vyema.
Tumeanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo leo. Of course tuna mazoezi ya muda mrefu ambayo tumeandaa, lakini kila mechi inakuwa na formality zake za jinsi gani mtacheza na jinsi gani mnaweza kuwakabili wapinzani wenu. Kwa hiyo mazoezi yameanza leo rasmi baada ya jana kuwapa mapumziko kufuatia mchezo wa Jumaa uliopita wa Ijumaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama Azam Football Club tupo vizuri na tunajiandaa vyema kwa mchezo unaofuata dhidi ya timu ya Ndanda. Ndanda tulikutana nao katika msimu uliopita, mechi ya kwanza kabisa tulicheza katika uwanja wao, tukafanikiwa kuwafunga bao 1-0, na mchezo wa pili walikuja tukawafunga tena nyumbani. Kwa hiyo this time around tunafahamu kabisa kwamba watakuja wakiwa Wamejipanga kuja kupambana na kutafuta ushindi uwanjani, lakini niwahakikishie mashabiki wetu Azam Football Club kwamba mchezo huo utakuwa ni mchezo mzuri na ushindani kwa timu zote mbili, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyapata na maandalizi ambayo tumeyafanya, ni matarajio yetu kwamba tutacheza na tutaweza kutafuta ushindi uwanjani. Lengo kuu likiwa ni kutafuta ushindi. Ushindi manake ni pointi 3. Tukishinda mchezo huo tutakuwa tuna pointi 6.
Wakati huo huo, baada ya kupata alama tatu kwenye mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting, timu ya Ndanda ya Mtwara yenyewe imehakikishia mashabiki wake kwamba msimu huu wamejipanga vyema kumaliza nafasi tano za juu. Ofisa habari wa Ndanda Idrisa Bandali amesema wana matarajio makubwa ya kufanya vyema katika mechi ya pili ambao wanacheza na Azam FC Jumatatu ijayo kama kawaida saa 2 usiku Azam Complex Chamazi.
Tunapocheza na Azam hatujawahi kupata pointi 3 kwenye uwanja wa Azam Complex zaidi ya huko nyumbani. Tumekuwa tukipata sare tu peke yake. Kwa hiyo sisi kama timu tunachokitizama sasa hivi sio tu mechi ya Azam peke yake, lakini mkakati wa msimu 2018-19 ni kuhakikisha tunapata matokeo mujarabu kwa kila mchezo ambao tunakwenda kucheza. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa maandalizi, timu bado iko Mlandizi ikiendelea na matayarisho, na tuna imani kubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Azam Jumatatu. Tunawaheshimu Azam, ni timu kubwa, timu nzuri, lakini season hii 2018-19 tumekuja kwa namna nyingine tofauti kidogo. Tunahitaji kushinda mechi zote ambazo ziko usoni kwetu. Kwa hiyo naomba mashabiki, wanachama wa klabu ya Ndanda wenye mapenzi mema na klabu waendelee kutupa support.
Ni Idrisa Bandali huyo msemaji wa Ndanda FC. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani na mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu tena, tuendelee na makala yetu ya Mshike Mshike Viwanjani. Chama cha soka cha Palestina kimeonyesha kukerwa na adhabu iliyotolewa na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, wakati rais wa chama hicho akipanga kukata rufaa. Mapema hii leo chama hicho kimejia juu adhabu ya kufungiwa kwa mwaka mmoja kwa rais wake Jibril Rajoub kwa kosa la kuhamasisha chuki na vitendo vya vurugu dhidi ya mchezaji bora mara tano wa dunia Lionel Messi. Fatma Almas Nyangasa na taarifa zaidi.
Kiongozi wa juu wa soka la Palestina Jibril Rajoub ametangaza kuwa atakata rufaa kupinga adhabu yake kwa kile kinachotajwa alihamasisha chuki dhidi ya nyota wa Argentina Lionel Messi kama sehemu ya kampeni yake ya kuizuia timu ya taifa ya Argentina kucheza nchini Israel. Jibril ameanza kikao na jopo lake la wanasheria na ameahidi kuitumia fursa iliyopo kwa ajili ya kupinga uamuzi huo, huku akipanga kuitisha mkutano na waandishi wa habari baadaye wiki hii pindi atakaporejea Ramallah akitokea nchini China. Nia ya kiongozi huyu inaonekana ni nguvu ya wengi na inaaminika kuwa anaungwa mkono kwa asilimia kubwa na watendaji wengine wa chama cha soka nchini humo, ambapo wamediriki kuikosoa FIFA na kuwatuhumu kuwa ni wapuuzi kwa kuwa wamekosa ushahidi. Kwa mujibu wa FIFA, Jibril Rajoub alihamasisha chuki na vurugu kwa kuwataka mashabiki wa soka kukishukia chama cha soka cha Argentina sambamba na kuchoma moto jezi za timu ya taifa pamoja na picha zote za Lionel Messi. Argentina wanalazimika kuahirisha safari yake ya Jerusalem kwa ajili ya mchezo dhidi ya Israel mwezi Juni mwaka huu. FIFA imempiga marufuku Jibril ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki ya Palestina kuhudhuria mechi yoyote au kujihusisha na vyombo vya habari maeneo yoyote karibu na viwanja vya soka, huku pia ikimtoza faini ya zaidi ya dola za Kimarekani 20,000.
Tunaendelea kutazama mengineyo tulionayo katika Mshike Mshike Viwanjani. Klabu za riadha mkoani Manyara zinaendelea kufanya mazoezi ya maandalizi ya mashindano ya riadha ya mkoa ambayo yanatarajiwa kuanza Septemba 8 mwaka huu, ambapo mbio za mita 5000 na mita 1500 zimefanyika uwanja wa Kwaraa mkoani humo. Sports Lady Helen Kawiche na taarifa kamili.
Azam Sports imefika uwanjani hapa na kushuhudia wanariadha wakiwa katika maandalizi ya kujiandaa na mashindano ya riadha mkoa. Mbio zilizotamba hii leo ni zile za mita 5000 na mita 1500. Mwalimu wa wanariadha hawa anasema majaribio ya mbio yanayoendelea, anatarajia mashindano kuwa na kasi kutokana na ari ya wanafunzi.
Ninavyoona watafanya vizuri kwa wale ambao ninajaribu kuwatengenezea kila mmoja mbio zake, kwamba wewe siku hiyo utakimbia mbio hizi 1500. Ninaamini kwamba watapambana, watafanya vizuri na watachukua medali vizuri.
Vijana wetu wamejiandaa vizuri kwa mbio zote 5000, 10,000 na 1500. Kwa Maandalizi yako mazuri, ndio maana leo tuko hapa. Na kwa upande wa Babati vijijini, kwenye camp zile zisizo rasmi wamekuwa wakiendelea na
mazoezi yanaenda vizuri na siku zinavyozidi kwenda nazidi kuona tofauti.
Kiwango leo imeshuka chini kutokana na mazoezi niliyofanya wiki nzima. Sijafanya mazoezi vizuri, ndio maana kiwango leo imeshuka.
Mashindano hayo yanaenda sambamba na kuwajenga kisaikolojia wanariadha hawa ili waweze kuwa na ushindani katika mashindano yajayo. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Shukran sana kwa wote ambao wamefanikisha kuletea kipindi hiki cha Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba yao, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.